Juzi watu wengine wanaambia Kalonzo, wewe usipoleta kura milioni 4 hatutakupatia flag bearer. Mimi nataka niwaambie hivi, tunajua siri yenu. Munataka kukalisha Kalonzo hapa Ukambani ndio wasitembee. Mimi nataka niwaelezee kwamba Kalonzo ni national leader, anaweza tembea Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Mandera, Mombasa, Lamu, kila mahali, Kisumu, Baringo. Na kura zake haziko Ukambani. Kura za Kalonzo ni za Wakenya. Na Wakenya wanajua ni sababu gani wanataka Kalonzo akuwe president of this country. Wewe ambaye unamwambia lazima aende akuje na kura za Ukambani, wewe ndio adui mkubwa wa Kalonzo kuwa president of this country. Na mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, yeye sio mtu ambaye unaweza mwambia rudi akachukue kura za Ukambani. Kalonzo is a national leader. He was a vice president of this country. Na alikuwa amechaguliwa na alikuwa amesimamia Wakenya wote. Huwezi sasa kuwa wewe unamrudisha awe ni kama yeye ati ni kingpin. Kalonzo sio kingpin, is a national leader. Kwa hivyo wale mnaenda mkidanganya watu ati oh, rudi kwenu. Na kwanza uache hiyo ukabila ya kushinda naambia watu warudi kwao. We want to unite Kenya. Hapa Mavoko kila mtu, kuna kila mtu. Hata Haji ni Woria na ako hapa. Na iko Wakikuyu, iko Wakisii na iko kila mtu hapa. Unataka kuniambia wale wanaishi hapa wananipatianga kura ni Wakamba peke yake wananipatianga kura? Kwa hivyo nataka kuimaanisha kwamba Wakamba tu ndio watapatia Kalonzo kura ndio akuwe president. Kwa hivyo tuache kudanganywa. Na ndo
Unakuja kutuambia eti Kalonzo utamuita akuje na file, mkuje kumfanyisha interview tena. Mimi nataka nikuambie Rigathi Gachagua, kati ya wewe, Kalonzo, kina Matiang'i, ule mtu amehitimu kuweza kuunganisha Kenya, kuweza kurudisha uchumi wa Kenya, anaitwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na asubuhi tumekusikia katika redio ya Kikuyu, wewe unasema kama uko opposition hakuna kitu. Sisi tunataka tukuambie ule rais atapeleka William Samoei Ruto nyumbani atachaguliwa na Wakenya. Na wacha kuzunguka ukiambia watu eti zile chama zote ambazo usikizani nazo zikunjwe, zimalizwe, ibaki chama moja. Matiba kina Raila Odinga walipigania multi-party democracy. Wewe usianze kuturudisha 1980s. Wacha watu wasukumane, na sisi hakuna interview tutafanya. Wewe venye uko saa hii huwezi chaguliwa hata chief. Kwa hivyo wacha mambo mingi, shika Kalonzo mkono. Tukishachukua serikali 2028 tutakupanga uishi vizuri. Sawa sawa.
Weze kwithia no mwavingwa mwaka na wotiwo. Nundu nye, we, by the way, hebu tusikize before waombe. We ni mukulie, nyinyi mnataka maendeleo ama mnataka 200?
Hata sisi tunafanya katika spiritual world ili kuweza kutengeneza mambo. Naona mheshimiwa, tumekuwa tukiwaombea usiku na mchana ili mfanye kazi vizuri na Kinanie endelee kubarikiwa. Na tunashukuru Bwana. Hata ni
Madam, kuja, kuja kidogo.
Nyinyi wote, usiende, usiende, wote.
Kujeni wote, haki
Wote, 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 simameni tu.
Haki, watu huku ni wakali tu kama chumvi. Kama hiyo jina yenu. Hawa ni wakali kama chumvi.
Hamjambo tena. Mheshimiwa Patrick Makau, ukiniruhusu, kwa heshima zote zile, wako na wewe na wako tayari kusikia sauti yako ili kutembea na wewe katika safari hii. Tumpigie mheshimiwa makofi. Tukaambiwa Mlolongo, na sasa saa hii nataka uthibitishe kwa hawa watu hapa Chumvi, na sio fitina, ni ukweli. Wameniambia asubuhi nikifika hapa, vile vile tu niliambiwa huko kwingine.
Kivila ki cha ugavana ngewa izo mtu aminie na mheshimiwa akosa kivila cha ugavana Masaku tasimu. Wangapi tunakubaliana ni ukweli? Asante. Hizo sio ratiba yetu ya siku ya leo. Tumpige makofi Assistant Chief anapokuja.
Asante. Nasema karibu kwa kila mtu hapa. Muwe free. Tukalate. Mũtũtwae ombola, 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 tĩlomwona tene. Na ĩndĩ, kana tiw'o? Ĩlĩlĩka. Navika. Tyo mwene timo.
Kiongozi wetu Mheshimiwa Patrick Makau asiharakishe, si ndivyo? Haya, tumpigie makofi kiongozi wetu. Asante. Mheshimiwa, ukiniruhusu, nitakuelekeza wewe. Ni wangapi wanasema Bauntu alea?